Ni mwendelezo wa stori za kimahakama, ikiwa ni Disemba 16 mwaka 2019, ripota wako Mika Ndaba na kusogezea stori kutokea mahakamani, ambapo ikiwa ni siku 5 zimepita tangu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imehukumu aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi na wenzake, serikali imewasilisha nia ya kukata rufaa Mahakama Kuu kupinga hukumu hiyo. Hukumu ya Malinzi na wenzake akiwemo katibu wake Celestine Mwesigwa imetolewa Desemba 11 mwaka 2019, ambapo Malinzi alitakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 ama kwenda jela mwaka mmoja, huku Mwesigwa akitakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 ama kwenda jela miaka 2. Kupitia taarifa iliyotolewa na mwendesha mashtaka wa serikali Wankyo Simon, imebainisha kuwa leo Disemba 16 mwaka huu 2019, upande wa mashtaka umewasilisha nia hiyo ya kukata rufaa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Wakili Simon amedai kuwa amewasilisha nia hiyo baada ya kutoridhishwa na hukumu iliyotolewa na mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Maira Kasonde aliyekuwa akisikiliza shauri hilo katika makosa waliotiwa hatiani washtakiwa hao. Mbali na kuwasilisha nia hiyo ya kukata rufaa, pia wameiomba mahakama iwapatie nakala ya hukumu pamoja na mwenendo mzima wa kesi hiyo. Kutokana na hukumu hiyo, Malinzi alitakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 ama kwenda jela mwaka mmoja na Mwesigwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 ama kwenda jela miaka 2. Hata hivyo, washtakiwa hao waliepuka kwenda korokoroni baada ya kulipa faini hiyo na kuweza kuachiwa huru Disemba 12. Katika hukumu hiyo, Malinzi na Mwesigwa wakati wakitiwa hatiani, mahakama hiyo iliweza kuwaachia huru mhasibu wa TFF Nsiande Mwanga na karani wa shirikisho hilo Flora Rauya baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kwa stori kali zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mika Ndaba.